E bana, najua una stori zako nyingi sana mtaani kwako na sisi tuna stori zetu bana. Hii ni Carrymastory na leo inapiga mastori vizuri sana na Shishi Shilole, au sio? Mmoja kati ya wanamuziki ambao pia waishiwi vituko sana kupitia mitandao ya kijamii. Shilole dangu, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Umedamshi.
Kama kawaida.
Umependeza kweli mama wangu leo.
Asante. Mimi napendeza kila siku.
Ah?
Hata nikivaa dela kijola na damshi.
Okay.
Sababu na damshi.
Nimependa sana mchini hapo.
Wapi?
Mguuni hapa.
Mambo mmeongwe. Chebe kanitia zawadi.
Fanya surprise au mnaenda wenyewe kuchagua?
Aka kaniletea tu.
Okay.
Eh.
Hongera sana, umekuwa kati ya kina dada ambao pia wanawashawishi sana kina dada wengine kujiingiza kwenye biashara. By the way pia kuna wadada wengi sana mtaani ambao pia wanatamani pia kuwa kama wewe. Unajisikiaje kwenye hili?
Nasikia vizuri kwa sababu mimi ni motivation wa wanawake wengi, kina mama, mabinti wengi wanataka kuwa kama mimi na wa inspire sana sana sana. Napokea simu nyingi sana kutoka kwa kina dada, kina mama. Wengi wanasema tunataka kuwa kama wewe, tunataka hii, yani unatujenga, unatupa moyo, yani hivyo yani. Kwa hiyo nafurahi kuona hivyo.
Vidada vingine huwa ni vigumu sana kufanya biashara kama zako. Hivi unachukuliaje hii?
Sasa wabaki kuwa na ugumu waone maisha yanavyokanyaga.
Unapiga simu labda Shilole, nataka uje kufanya kazi kazini kwako.
Wengi ana simu, si nikwambie kama yote. Kuna siku tu hapa nilikuwa nimeweka Instagram nahitaji wahudumu wa kike wawili. Walikuja watu 100. Watu na diploma, watu na mavyeti. Mimi moyo unaniuma. Nasema mimi nimehitaji watu wawili tu wahudumu wa hapa wa Shishi Food wawili. Watu wanakuja hawa 170, mimi nawafanya nini? Na watu wana shida, kila mmoja anataka ile nafasi. Nimegundua kwamba ajira ni ngumu sana. Na moja ya kupata ajira ni kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hivyo hata wale wenye ajira, waajiri watu jamani. Huku mtaani kugumu sana. Mimi kila siku napokea barua za kazi kila siku ya Mungu, na watu wamesoma na elimu zao kubwa. Can you imagine mtu anakuta ana certificate kubwa. Unaanza kumwambia nakupa kazi gani na umesoma kunizidi, yani kanizidi mimi mara 200. Anakwambia dada nipe tu kazi mimi nifanye kazi, anachoka kukaa nyumbani. Kwa hiyo yani iko shida.
Okay. Mastori ya mjini ambayo pia watu wanazungumzaga ni kwamba watu wanasema ah bana yeye Shilole bana, ile biashara bana, kwa sababu ya brand yake tayari ilishakuwa Shishi, alishakuwa Shilole, kuna mtu nyuma behind. Uone ichukulishe kusikia vitu kama hivi.
Sijai kusikia. Labda mnapigaga story nyinyi tu za umbea huko kwenu. Lakini hii biashara haina ubia wala upepsi. Hii biashara ni ya kwangu mwenyewe, nimesimama nao tangu nimeanza biashara tangu nyumbani na mpaka nimesimama hapa, maana nimestick na naamini kwenye kile ambacho nakiamini. That's why brand ya Shishi imesimama. Shishi Food iko world the world. Na niwaambie tu kwamba Shishi Food sio uchochoro. Shishi Food sio kibanda. Shishi Food ni brand kubwa. Hii ni company, ofisi kubwa ina direction. Tunalipia sisi TRA, tunatoa receipt za TRA. Hii ndio maana ya ofisi. Kwa hiyo huwezi kufanisha Shishi Food na visehemu vya barabarani.
Okay. Shilole, hongera sana pia, juzi kati umekuwa ni moja kati ya kina dada ambao pia unawa inspire, ulipata tuzo pale kwenye Superwoman.
Ya, nashukuru Mungu sana kwa yote ni kwa sababu napambana na wameona yani nakidhi vigezo na watu wanaona the way ambavyo Shishi anapambana kule, ametoka sehemu fulani akasogea sehemu fulani akasogea sehemu fulani mpaka amefika sehemu fulani. Kwa hiyo kuna vitu nawaonesha watu kwa macho na wanaviona, wanasema yes, huyu ndo anayetufaa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanalalamika, oh, kwa nini imekuwa yeye tu? Sio yeye tu, ninafanya kazi kweli.
Na kuna povu lilitoka Instagram niliona, wakasema kwa Esha
Isha mimi dada yangu namheshimu sana.
aliposti kwamba watu wametagiwa, si watu wamepewa tuzo, si na nini, kwa nini wewe ana hata Shilole kwanza misosi yake ya kawaida ilikuwa kwaje akapewa tuzo kwa sababu si yuko close na Diamond na nini.
Mimi kwa kweli sijui. Kwanza mimi mara nyingi sipendangi sana vitu vya Instagram. Kama ameposti mwenyewe?
Amepostia mwenyewe, au kuna post yake?
Mimi sijui, lakini sijui, mimi sitaki kwenda kwenye combination kwa sababu yeye anajua mimi mkono wangu.
Kuonyeshe Shilole.
Uzuri dada Aisha anajua mkono wangu tangu zamani na hata kwake nilikuwa nikimpikia.
Uone kama anakunea wivu.
Mimi sijui, unatakiwa uwe na wivu lakini wa maendeleo. Sidhani kama kutakuwa kuna wivu afu uwe mbaya. Afu siamini kama anaweza akawa anafikiria hivyo. Mimi nategemea kuona kwamba atafurahia na kunipongeza, hongera mdogo wangu na nini unayofanya yanaonekana. Na of course unajua nilipata tuzo ya Maria kwa Nguvu mwaka jana, nimepata tuzo hii tena. Si kwamba labda nini, zinakaa kama community, watu wanaona wenyewe kwamba anastahili huyu dada kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sikutegemea kuona kama hivyo unachoniambia, sikujua. But
Mind Esha kajaa povu.
Asimind.
Kasba amemind kweli ujue.
Amna, asimind. Mimi ni dada yake, mimi mdogo wake, yeye ni dada yangu mkubwa tu, namheshimu sana na analijua hilo. Kwa hiyo asisukumwe na maneno ya watu. Hizi ni biashara tunazifanya, kila mmoja anatakiwa tu kufanya kuweka brand yake iwe vizuri, iwe kubwa na nini, basi hamna vitu vingine.
Okay. By the way, tumemwona Nandy pia amefungua naye Nandy Meat Deliver. Inakupa picha gani kwa Nandy?
Nimependa, nimefurahi sana, nimeona anaongeza wigo, asitegemee tu biashara moja ya muziki. Muziki upo kesho, kesho haupo. Unaelewa? Kwa hiyo akiwa na biashara nyingine inasaidia. Mimi napenda sana kuona hivyo kwa kweli. Na wasanii wengine waamke, wawe na brand zao hivyo hivyo. Yaani hiyo ndo sawa na nimefurahi, nataka aendelee na anifanye surprise hapa. Yeah.
So, by the way, hivi Shilole, nyanya kule bei zikoje sasa hivi? Nakumbuka mara mwisho.
Nyanya bei imekuwa at least kidogo nzuri. Yeah. Zamani mwanzo kuna napata shida hapa. Na mimi nishazoea kula vyakula vizuri, sio vya kwenye makopo, basi wananipa tabu sana, inabidi niende mwenyewe sokoni. By the way, mambo yameenda mazuri, soko limetulia.
Sawa. Shilole anapenda sana kuongea Kiingereza. Sasa nikasema nikionana na Shilole inabidi nimuulize, hivi Kiingereza kinakufuata au Kiingereza unakifuata?
Kiingereza kinanifuata na ninakifuata vile vile. Mimi niko kama nyuki tu.
Ndio mpaka upige vitu vyetu ndio uongee Kiingereza.
No, mimi naongea muda wowote. Sema ili niweze kuwa sana. Unajua ukipiga glass moja kinateremka tu vizuri. Mnaona sawa.
Mzungu anakaa
Yeah, mzungu anakaa. Napenda kujifunza by the way. Napenda sana na mi sijali mtu anaweza kanichukulia kwa picha gani na lengo gani, mi I don't care. On and all I need to successful.
hapo sasa.
Ndio tushaelewana.
Okay, Shilole, sasa ilikuwaje pale kwa Harmonize mpaka Kiingereza kikateleza na ile ya ndani?
No, Kiingereza cha kizungu unajua ni kizungu, I mean kizungu ukikiongea afu ukiwa na vibe inapendeza. Yeah, ilikuwa nzuri mimi naona sana.
Kutukana vile?
Hakukuwa na tusi.
Shilole, acha ile clip imesambaa.
Hebu niache bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.